Hii ni makala ya Shabaha, karibu. Makala hii ya Shabaha leo imekutana na mtoto Shamim Hamis Kome mwenye umri wa mwaka mmoja, mkazi wa kisiwa cha Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambaye yeye anasumbuliwa na ugonjwa wa bandama, na huku kikwazo cha matibabu kikiwa ni ukosefu wa kiasi cha shilingi 700,000 kwa ajili ya matibabu yake na afya yake ikiendelea kudhoofika. Anisia Silvester yeye anakuja na undani wa makala hii iliyoandaliwa kutokea mkoani Mwanza.
Bandama ni kiungo cha mwili chenye nafasi katika mzunguko wa damu ambayo ipo ndani ya fumbatio ya mwili karibu na mfuko wa chakula, ambapo kazi yake kubwa ni kuongeza seli nyeupe za damu na kuondoa seli nyekundu za damu zilizozeeka. Na kwa watoto, bandama ina jukumu la kutengeneza seli nyekundu za damu, ambapo mtoto Shamim Hamisi Kome ni miongoni mwa watoto wanaopitia changamoto ya ugonjwa huu wa bandama ambao umekuwa sehemu ya maumivu makali anayoyapitia. Elizabeth Msilanga ni mama mzazi wa mtoto huyu, na hapa anaeleza namna tatizo la mwanae lilivyogundulika na hatua za kimatibabu zilivyochukuliwa.
Mtoto alianza mwezi wa pili 2025, alianza kuharisha. Mtoto alivyoanza kuharisha, ndio baba yake akashtuka akasema, mbona mtoto huyu sehemu ya tumbo mkono wa kushoto limevimba, labda atakuwa ana tatizo. Basi ni kesho yake nikampeleka hospitali ya zahanati. Nikafika nikawaelezea kwamba mtoto kuanzia juzi anaharisha na ana tatizo mkono wa kushoto amevimba. Daktari akamwangalia, alivyomwangalia akachukua vipimo ambavyo alikuwa na uwezo naye kuvitibu. Vipimo vilivyotoka akaniambia mtoto ana malaria, akanipa dawa, akanisukuma kwenda hospitali ya wilaya. Nikaenda hospitali ya wilaya ya Nansio Bomani, nikafika nikawaelezea. Basi wakaniambia mtoto ana tatizo la bandama, wakanisukuma kwenda kwenye vipimo vya kuangalia mtoto bandama.
Jitihada ambazo zimeendelea kufanyika ili mtoto Shamimu apate ahueni, bado mama mzazi anaeleza kinachokwamisha jitihada hizo, huku mtoto akiendelea kupitia changamoto ya maumivu makali.
Tatizo alionayo sina uwezo kufuatana, mtoto inatakiwa uwe ukaribu naye kufuatana anavyobadilika kila dakika ni homa, anaweza asubuhi akawa mzima, kufika usiku mtoto haulali, unakuta ni kujigeuza tu. Muda huo huo mtoto ameshabadilika, ameshakuwa na homa kali. Unaamka kesho yake asubuhi unapeleka hospitali, unafika hospitali mtoto damu hana, unalazwa. Sasa unakuta sina kipato.
Sauti ya mama huyu imebeba matumaini makubwa kwa Wakrauzania, akiamini kwamba wataguswa na hali ya mtoto wake na atapatiwa msaada wa kimatibabu.
Bila matibabu mtoto hawezi akapona, sababu tatizo alilonalo la bandama mtoto ni changamoto. Mtoto baada ya siku ngapi mtoto anaugua tena, anaugua mara sasa hivi ameanza kuishiwa damu. Ninaomba mnisaidie chochote aliyenacho, kiwe kidogo, Mwenyezi Mungu ndiye atafanyaje, atamuongezea kufatana na mtoto mdogo, Mungu akimsaidia kufatana na msaada mtakaonipa.
Unaweza kumsaidia mtoto huyu kupitia namba ya simu 0757379431 na Mungu atakubariki.
Mungu siku zote anabariki watu ambao wamejitolea zaidi. Naomba nirudie nambari hii kwa wewe ambaye utakuwa umegusa kwa ajili ya kunyosha mkono wako na kuweza kufanya jambo. Ni 0757379431. Jina linatokea Elizabeth Msilanga. Huo ndio mwisho wa makala ya Shabaha, na punde utakimbizwa viwanjani na Bi Nura Mohamed, lakini hizi hapa ni nondo za Harris.
Nondo za Harris siku ya leo, hukuzaliwa kwa ajili yako, ulizaliwa kwa ajili ya wengine. Ndio maana siku umezaliwa wewe unalia, familia inafurahi, na siku umekufa hujijui, wengine wanalia kwa ajili yako. Hukuzaliwa kwa ajili yako, ulizaliwa kwa ajili ya wengine. Na ndio maana siku umezaliwa wewe unalia, lakini familia inafurahi, na siku umekufa hujijui, wengine wanalia kwa ajili yako. Asante sana, na mwachia kijiti Nura Muhammad atakukimbiza viwanjani na kisha atamaliza tochi ya siku hii ya leo. Asante.